Ebana, mambo vipi vipi vipi, kupitia Hello City Ishigo Maria, na siku ya leo tuko na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Like amechukua mziki wa Bongo Flava ameupeleka to the next level. Kwanza kabisa alianza kwa kumpiga picha as a photographer actually. Alikuwa akipiga picha Diamond Platnumz akiwa kwenye events, kwenye performance mbalimbali ulimwenguni kote. So ni mtu ambaye anaijua vizuri bongo, I mean game ya Bongo Flava na mziki ulimwenguni kote. Na this time ameingia kwenye music na ametoa hit songs nyingi sana ikiwemo Mariana. I'm pretty sure utakuwa unajua wimbo ambao unafanya vizuri ni amapiano fulani hivi, lakini pia Mariana ni kati ya nyimbo ambayo I'm pretty sure kama umeenda kwenye clubs, umeenda mahali popote kule ambapo kuna bang bang, utakuwa umekutana na hit song ya Mariana. Speaking about Lukamba guys, tupo naye siku ya leo ambapo atafunguka vitu vingi sana. Una maswali gani? Shusha kwenye comments, lakini pia anaweza akajibu. Sasa guys, naomba tuanze directly na Lukamba. Lukamba, natamani utuambie safari yako ya muziki ipo vipi?
Kiukweli safari yangu ya mziki ni nzuri sana kwa sababu mi na kwenye mziki na almost kama mwaka mmoja na nusu hivi. Ndani ya katika mwaka mmoja na nusu nimeweza kutengeneza nyimbo kama almost 10 na baadhi ya nyimbo nyingi sana zimehit. Nyimbo nyingi zinasumbua, mfano kama Boss mpaka leo inasumbua, Lekile, Mariana, ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana mpaka leo. So kiukweli safari yangu ni kubwa na naiona mbali sana kwa sababu kwa muda mchache sana nimeweza kufanya vitu vikubwa sana.
How do you see the game?
Ina changamoto sana kwa sababu game imekuwa kama ina matabaka sana. Imekuwa na matabaka ya huku, wasanii wa huku, mara huyu akiwa huku anakuwa anachukiwa, akienda huku inakuwa tabu. Yani matabaka tabaka imekuwa ni mengi kiasi kwamba anakuwa anafanya mziki unakuwa sasa unakuwa unashindwa kuendelea, unakuwa ni mziki wa majungu sasa. Yani unakuwa ni mziki wa matabaka majungu, ukionana na huyu, huyu hataki, ukifanya hivi huyu hafanya. Yani inakuwa yani kuna namna moja au nyingine game letu linachelewa sana kufika mbali zaidi kwa sababu wasanii ushirikiano unakuwa ni mdogo sana. Hata kama wakiwa wanashirikiana basi wanashirikiana kinafiki sana, kunakuwa kuna unafiki sana unakuwepo katikati. Yani kunakuwa hakuna ile real love, ile real love inakuwa hamna, inakuwa ni kwa sababu tu ya benefit fulani, ili mtu asionekane hivi asionekane hivi, lakini kiundani zaidi, yani game limekuwa kama haliko sawa kiukweli, yani iko ndo naweza kusema hivyo yani.
Well, umepata nafasi ya kuzunguka na I mean sehemu nyingi sana na Diamond Platnumz na umejifunza nini kikubwa sana kutoka kwake especially kwenye game ya music?
Kitu ambacho nimejifunza kupitia kwa Diamond, Diamond ni mpambanaji sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapambana sana as if kama wametoka jana. Umeona, yani hata tulikuwa tukisafiri tukienda nchi tofauti, ni unamuona halali, tunafika tumechoka, lakini still bado ataenda studio, atatafuta session, atafanya hiki, ata communicate na wasanii wenzie wa nje, watakutana, watafanya kazi, watafanya nini. So mimi kitu ambacho nimejifunza sana ni hard working. Diamond ni hard working sana, ni mtu ambaye hapumziki, ni mtu ambaye ni creative sana, ni mtu ambaye anaendesha vitu vingi sana. Anafanya mziki at the same time ana run TV, radio, anasimamia vitu kibao sana. So mimi nimechojifunza kutoka kwake ni kuwa mpambanaji sana. Yaani sio tu kwamba kufanya mziki peke yake basi labda ndio imekuwa yani utakiwa kuacha tu labda ni mziki tu ni mziki, lakini amekuwa mbali na mziki, anaweza kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Ya, na ni kimziki kiukweli ni msanii ambaye anajaribu kufanya mziki tofauti tofauti. Hiyo ni kingine ambacho nimejifunza pia. Ni msanii ambaye ukimweka kwenye singeli ataimba, ukimweka kwenye nini ataimba, ukimweka hata kwenye taarabu ataimba, ukimweka bongo flava ataimba. Ni msanii anaenda na wakati, yani mziki wakati itakuja mapiano atapiga, atafanya nini. Ni msanii anayebadilika badilika kwenye taste tofauti tofauti. So kitu hicho ambacho mimi mwenyewe pia kinanivutia sana kuweza kutwist kwenye, kama uwezi basi jifundishe uweze kufanya, kwa sababu wao fursa zipo kila sehemu. So kwa mimi kwenye mziki wangu najiona mbali sana, kwa sababu kama na mwaka na uwezo kutengeneza hit song zaidi ya 5, pia kiukweli na communication na watu hao na namba zao ninazo na tunawasiliana sana, So ni watu ambao wako very humble sana, ni tofauti na mastaa unajua hata Watanzania wa Afrika wenzetu wana appreciate sana, yani wana appreciate sana mtu mwenye talent, kwa sababu wao wanaamini kwamba mtu mwenye talent siku yoyote muda wowote ni mtu anaweza kuwa mkubwa anytime yani. So wana appreciate sana, ni watu ambao wako karibu, wako humble, yani wana communication nzuri sana, yani sio watu wa kulingalinga sana.
Inshallah. Kupatana kwa msanii wa Bongo Flava hapa tukimzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Juzi tuliwaona wakipeana mikono, na wewe ni kati ya watu ambao mnajua, I mean, unajua historia ya Harmonize pamoja na Diamond. Unaweza ukaiongelea vipi hii kupatana kwao, wewe unaizungumziaje?
Unajua kitu kimoja ambacho labda mimi nikizungumze, Watanzania wengi wanapenda sana kuona watu wakifarakana, watu wakigombana, wakifanya nini, yani wao ndo furaha yao, kwa sababu wanapenda sana kuona mabaya ya mtu kuliko kuona mazuri ya mtu. Unajua kitu ambacho wanatakiwa kuelewa, Harmonize hata afanye nini kwenye hii game, hata afurukute vipi, lakini heshima ya Diamond itabaki pale pale, kwa sababu Diamond ndo mtu ambaye aliweza kumleta Harmonize kwenye taswira ya mziki na taswira ya dunia kwa ujumla. Ndo amemfanya akajulikana, ndo amemfanya wewe. Na kwa kiukweli sisi ambao tulikuwa karibu na ambao tulikuwa karibu sana na Diamond na Harmonize, sisi ndo tunajua Diamond amemtoa wapi Harmonize. Tunajua Diamond amepoteza nguvu nyingi sana kwa ajili ya Harmonize. Kama unakumbuka before, Harmonize alikuwa ni msanii mmoja kati ya ambao wasanii hawakubaliki Tanzania. Alikuwa akiimba anasema, msanii gani anaimba kama Diamond huyo, si na nini, wanamkataa. Media nyingi tunakumbuka zilikuwa zimekataa kupiga nyimbo za Harmonize. Diamond aliingia ugomvi na media almost karibia nyingi kubwa hapa, ni kubwa, sipendi kuzitaja, lakini aliingia nazo ugomvi kwa sababu ya kuto kupiga nyimbo za Harmonize. So leo kupatana kwa Harmonize na Diamond mi naona ni jambo zuri sana, kwa sababu yule ni kama baba, ni kama baba yetu ambaye ametufanya leo hii hata sisi ambao tumekaa hapa kwenye redio hii tunazungumza ni kwa sababu ya yeye alitupa nafasi na njia, na sisi hii njia ambayo tumeitumia mpaka sasa hivi kufika hapo. So ni jambo zuri sana ambalo mimi kiukweli limenifurahisha sana, kwa sababu tofauti zinapokuwa zimeisha, kuna namna fulani maisha yanabidi yaendelee. Kuna namna lazima wasanii waweze kutengeneza unit ili tuweze kuwashambulia wa Nigeria na kufika mbali zaidi, kwa sababu wenzetu wa Nigeria hata kama ndio wanagombana, lakini hawezi kugombana kwenye engo ya kufanya mpaka mziki wao usiendelee. Sasa ikawa sasa ni bifu sasa mpaka za kutaka kuana labda na maisha, labda kupotezeana vitu, yaani kutaka kumfanya mwenzio aonekane kama yeye hana lolote, si chochote. Sasa hii haiko sawa, kwenye haiko sawa. So mimi kwa mimi naona ni jambo zuri sana, na naomba lisiishie hapa tu, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi kwa sababu kila mtu anatakiwa aweke kinyongo chake pembeni, ili ningependa kuiona wanafanya hata collab tena pia, kwa sababu Harmonize pia na Diamond ni watu ambao wana bond kubwa sana kwenye collab. Kama ukikumbuka Kwangwaru, ukikumbuka Kainama, ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana mpaka leo zinafanya vizuri, kwa sababu wana bond moja nzuri sana ambao wakitengeneza ngoma lazima ngoma iwe kali na iwe hit song balaa sana.
Yes, ama Rayvanny akiwa kwenye interview, kati ya vitu ambavyo alivisema juzi ni anatamani sana kufanya ngoma na Adele kutoka Marekani. Na wewe big dream yako ni kufanya kazi na msanii gani na kutoka wapi?
Dream yangu kabisa ni mimi kufanya kazi na Chris Brown, kwa sababu moja kati ya watu ambao nawapenda sana, mimi nilikuwa napenda sana couple ya Chris Brown na Rihanna. So Rihanna, Chris Brown ni moja kati ya watu ambao yani kiukweli, yani nikwambie nini, yani Chris Brown ni mmoja kati ya watu hata kama nikiamua kumpa demu wangu nampa, naambia wewe nenda naye kachili naye hata wiki, mzee wangu, sina noma wala nini, yani kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana, mtu ambaye namkubali sana, ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia since niko mdogo sana. Napenda sana kwa sababu ni mtu ambaye ni talented sana, ni mtu ambaye anajituma sana, ni mtu mmoja ambaye asiye kuelezea nini, yani kuelezea nini unielewe. So mimi nafikiri for me Chris Brown. So kila mtu ana choice yake na mtu ambaye anamkubali. So mimi namkubali Chris Brown.
Okay, and Lukamba Production this time inaendeleaje?
Sasa kuongelea Lukamba Production kidogo. Lukamba Production ni production kubwa ya filamu ambayo very soon as possible itarudi tena, kwa sababu hapa katikati kulikuwa vitu ambavyo vilikuwa vimeingiliana tofauti nje ya uwezo wetu, lakini sasa hivi vimeshakaa sawa na tunakuja kiukubwa zaidi, na ningependa kuwa promise kwa sababu kwenye Lukamba Production pia tutakuja na kitu kinaitwa Lukashnet. Lukashnet itakuwepo humo kwa sababu ya ku stream movie online, na Lukamba Production itakuja kwenye sekta mbalimbali pia na za filamu. Na watu walikuwa wametegemea sana kuiona kwenye photography peke yake na kwenye photography huko labda kwenye nini, lakini pia sasa tunaingia hadi kwenye filamu sasa hivi. So very soon tutafanya uzinduzi na tutatangaza kila kitu, so nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa. And una kipi cha kuambia fans wako ambao wanakuangalia this time?
Cha kuambia mafans wangu ni kwamba nakuja na project kali sana Lukawise, na project ambazo nakuja nazo sasa hivi kiukweli nakuja na project sana za collab sasa hivi. Najitahidi sana kuja sasa na collab kwa sababu mafans wangu wanataka kuona tena kwenye upande mwingine tofauti. Pia kingine nataka ni twist kidogo na Bongo Flava tofauti tofauti, tujaribu kutest na mziki kidogo mwingine, kwa sababu kwenye piano tayari tumeshakamata, na kiukweli kwenye piano, sikilizeni piano za watu wote, lakini sikilizeni piano za Lukawise, mtajua kama kuna piano fulani. Usisikilize piano kwa sababu tu ukaisikiza kama oh, huyu alikuwa mpiga picha tu sasa na no. Taaluma ya au skills, kila mtu ana skills yake ya utengenezaji wake wa maudhui ya nyimbo. So wewe sikiliza nyimbo vizuri, kama tu kama ichukue kama sikiliza kama huyu ni msanii anayefanya vizuri, sikiliza, then utajua kwamba Lukawise ni mtu gani kwenye piano. So mimi niambie kwamba stay tuned, mambo mazuri yanakuja na nipo na wapikia nyie vitu vizuri, na nyie ndo mabosi zangu, bila nyie mimi siwezi kufanya chochote. So nawapenda sana, keep supporting me, keep supporting your boy Lukawise. I love you so much guys.
Okay, so guys, thank you so much Lukamba, lakini pia niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mpaka hapa ninaposema bye bye. Ishogo Maria, na hii ilikuwa ni Hello City in A Digital. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuwekea every single day. Let me see you next time. Bye bye.